Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mwanadada ambaye amejitokeza mitandaoni akidai kwamba yeye amezaa na SHAKHE WALID, lakini baada ya kuzaa kumekuwa hakuna maelewano na amekuwa akimtishia maisha kutaka kumtoa uhai na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limepelekea SHAKHE WALID kufukuzwa kazi ya uongozi ambayo alikuwa nayo kama shehe mkuu wa Dar es Salaam. Sasa Diva the Boss amefanya naye interview live online kuhusiana na tuhuma hizo ambazo huyu bidada alizileta mtandaoni. Diva akafanya naye mahojiano and then baada ya hapo ni kwamba Diva akaconclude baada ya kuzungumza pia na upande wa pili, ikajulikana kwamba huyu bidada bwana amegoma kufanya DNA test kutaka kufahamika kwamba mtoto huyu ni kweli wa SHAKHE WALID au la. Kwa mujibu wa Diva amedai kwamba kila binti mahakama ikitaka kufanya DNA test ya huyo mtoto na SHAKHE WALID ni kwamba binti alikuwa anaingia mitini, jambo ambalo kutokana na kutokutoa ushirikiano huo kesi ikafutwa. Baada ya kesi kufutwa, binti akajitokeza mitandaoni kama hivyo na akaanza kuzungumza kutoa hizo tuhuma, na mwisho wa siku zikagharimu wadhifa wa SHAKHE WALID mpaka sasa hivi amefukuzwa kazi. Sasa basi, baada ya Diva kuja kutoa hizo details zote online, ni kwamba huyu bidada bwana amekasirishwa na hizo habari na amemtishia Diva kwamba anataka kumfungulia mashtaka, anataka kumfungulia kesi mahakamani kwamba amemchafua. Na hajaishia hapa, amerekodi video na kuposti akiwa anadai kwamba amerekodi video akaposti, alafu akaiandikia caption pale juu kwamba anachokitaka kwa Diva ni kwamba tuheshimiane. Yani ameandika hivyo kwamba anachotaka Diva tuheshimiane, kama the way ambavyo alivyoandika kwa SHAKHE WALID. Inaonekana kwamba binti bwana, kuna watu wanamuelekeza mambo ambayo yanaweza yakaja kumgharimu. Yani kuna waalimu wamemshika masikio huyu binti na ndio maana anafanya vitu kama hivi mitandaoni, which ni kitu kibaya kweli kweli, kuweka vitu personal mtandaoni kiasi hiki. Sasa watu wameshalivalia njuga hili swala na tayari tunafahamu kwamba limesha gharimu career ya mtu ambaye alikuwa anaheshimika kidini, amechafuliwa. Sasa basi mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. So binti mwenyewe amerekodi video na amezungumza, nataka umsikilize hapa, lakini nitakuletea video full video alivyoelezea katika video nyingine, lakini hapa nataka upate muktasari alafu nikusomee majibu ya Diva baada ya huyu binti kusema haya aliyoyasema.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Bella, mzazi mwenzake SHAKHE WALID Alhaji Omar Kawambwa aliyetolewa jana kuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi jana nilihojiwa na Diva, alichonihoji sio alichokiposti. Mimi na pia sijawahi kuwa mke wa SHAKHE WALID, japo tu nilitapeliwa ndoa, sikufunga ndoa naye. Mimi sijawahi kuwa mke wake wa ndoa. Hilo la kwanza. La pili, anachokisema kwamba mimi nilikwepa DNA mahakamani, naomba alitolee ushahidi kamili tena ndani ya masaa 24. Ikizidi hapo, nitakuchukulia hatua Diva, nitakuchukulia hatua, nitakuchukulia hatua tena kali. Usinichafue, usinichafue. Kama nilikimbia kupima damu, sasa pesa nilizozipewa kwa ajili ya mtoto nilizipewa za kazi gani? Diva, Diva wewe, Diva tuheshimiane, usinichafue wewe.
Ya, kuhusiana na swala la ushahidi hapo bwana, ndipo Diva akaja kucomment huko TikTok katika page ya huyu binti baada ya kupost hiyo video. Diva kaandika kwamba na posti cheti cha ndoa na picha. Yani huyu binti yeye amekana kwamba hajawahi kuolewa na SHAKHE WALID. Sasa Diva amesema kwamba yeye anataka aposti cheti cha ndoa na picha iwapo kama binti anakana kwamba hajawahi kuwa mke wa SHAKHE WALID. Na Mtazamaji, bwana, taarifa ambayo imetufikia hapa ofisini kwetu ni kwamba SHAKHE WALID, Sheikh wa jiji la Dar es Salaam, amesimamishwa kazi. Na hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza. Nataka hapa nikusomee barua ambayo imeelezea hilo swala kiundani zaidi. Hapo bwana ameandika kwamba taarifa kwa umma, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, the National Muslim Council of Tanzania. Wakaendelea hapa kusema kwamba Baraza la Ulamaa BAKWATA leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026 limekutana katika kikao cha dharura chini ya kaimu Mufti Sheikh Ali Hamisi Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Kimeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza. Then hapa chini wakaandika kwamba SHAKHE WALID Alhaji Mkwamba, huyu ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Nasoro Isa, shehe mkoa wa Singida, pamoja na Sheikh Hassani Kiburwa, huyu ni shehe wa mkoa wa Kigoma. Utekelezaji wa mabadiliko haya unaanza leo tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2026. Lakini pia vile vile ni kwamba BAKWATA wakatoa tena taarifa nyingine kwamba aidha Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakari Zubeiri bwana amewakaimisha mashehe wafuatao kuwa mashehe wa mikoa. Kwa wakati hawa wamesimamishwa kazi, hawa wamekuwa makaimu kwenye upande huo wa uongozi wa shehe mkuu wa mkoa. Sheikh Abbas Ramadhani Abbasi, huyu ni mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa wa Dar es Salaam, kuwa maimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nadhani alikuwa anamaanisha pa kaimu. Okay. Alafu namba 2 Sheikh Isa Ramadhani Simba, shehe wa wilaya ya Singida mjini kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Singida, na Sheikh Uwesu Mohamed Kiumbe, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Kigoma, kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Kigoma. Aidha pia utekelezaji wa ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Sheikh Hassan Saidi, huyu ni Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa baraza la maulama. Hapa wakaelezea pia kiundani zaidi kwamba baraza la maulama BAKWATA limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni mienendo inayokiuka misingi ya uongozi wa baraza hilo. Kwa hiyo sasa hizi ni taarifa ambazo zimetolewa na moja kwa moja wadau wanadai kwamba huenda chanzo cha shehe huyu kusimamishwa ni zile malalamiko ya yule bidada ambaye amezungumza huko mitandaoni, clip zake zimeenda viral akiwa anaomba msaada kwamba hapati matumizi, yani ajaliwi, hapati matumizi ya mtoto ambaye amezaa na shehe huyo. Kwa hiyo huenda wadau wanasema kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea shehe huyo kusimamishwa kazi. Naam bwana, ni kwa mara nyingine tena bidada ambaye anadai kwamba yeye amezaa na SHAKHE WALID na baadaye akawa hapati matunzo ya mtoto ambaye amezaa naye, na kila akijitahidi kuzungumza kupata nafasi ya kumwelezea na kumwambia kwamba kuna hiki na hiki anatakiwa afanye kuhusiana na mtoto wao, ni kwamba shehe huyo amekuwa akimkwepa na bidada huyo ameenda mpaka mahakamani, lakini shehe alikuwa haitiki wito, yani alikuwa hatoi ushirikiano kufuatia kwa mashtaka au malalamiko ya huyu bidada. Sasa hiyo yote inasemekana. Sasa huyu bidada bwana amejitokeza huko mitandaoni, hususan TikTok, amekuwa akielezea mengi ambayo ameyapitia, ameelezea story nzima, lakini pia vile vile baadaye watu wengi wakawa wanabeza kwamba huenda bidada huyu bwana anataka tu kumchafua SHAKHE WALID. Basi moja kwa moja bidada huyu bwana akaamua mpaka kuonyesha ushahidi kuhusiana na vyeti vya kuzaliwa vya mtoto ambaye wamezaa pamoja. Kwa hiyo hapa bwana tuko na video ambazo tumezitoa katika ukurasa wa TikTok wa dada huyu. Nataka hapo msikilize akiendelea kusimulia yale ambayo yanayomsibu kuhusiana na SHAKHE WALID.